Yesu akamwitikia.
Kama nimesema vibaya, toa ushahidi wa neno baya. Lakini kama nimesema vema, kwa nini wanipiga? Napenda nianze na maneno haya ambayo nimeimba kabisa. Wewe umesema ya kuwa mimi ni mfalme, mimi nimezaliwa kwa ajili hiyo, na nimekuja duniani kwa ajili hiyo, ili niushuhudie ukweli. Kila mtu aliye wa ukweli husikia sauti yangu. Tumsifu Yesu Kristo. Kanisa la Kisinodi, Jubilei 2025. Basi ndugu zangu, leo tunaingia siku ya pili kati ya zile siku kuu tatu za kuingia katika Pasaka. Maana jana tumeanza na Alhamisi Kuu, leo tuna Ijumaa Kuu, kesho tuna Jumamosi Kuu. Na vyote hivi ndivyo ambavyo vinatuingiza katika Pasaka ya kweli. Na ukiwa Mkristo wa kweli, ni lazima utambue umuhimu wa hizi siku kuu tatu, na lazima uzitengee muda wako vizuri. Hata mara moja ukiamua kusali kati ya Alhamisi Kuu, Ijumaa Kuu na Jumamosi Kuu, usichelewe hata sekunde moja kanisani, kwa sababu kila kimoja kinaanza kwa namna yake. Jana tulianza kwamba ni Alhamisi Kuu, lakini tunaanza na sisi, lakini imetupasa kuona fahari juu ya msalaba wa Kristo. Hiyo ukichelewa huwezi ukaiona wala huwezi ukaisikia. Leo tunaanza na padri analala kifudifudi bila kusema lolote lile. Kama umechelewa huwezi ukaona hilo. Kesho Jumamosi Kuu tunaanza kwa mshumaa na kubariki moto. Kama umechelewa huwezi ukaona hayo yote. Ndio maana hizi siku kuu tatu ni lazima, kama kweli wewe ni Mkristo ambaye sio wa mchongo, ni Mkristo kabisa kamili, hupaswi kuchelewa hata sekunde moja katika hizi siku kuu tatu, kwa sababu ndizo ambazo zinatuingiza katika kutambua Ukristo wetu ni wa namna gani na tunamfuata nani kwa ajili ipi. Jana tumewekewa vitu vikubwa vitatu ambavyo vilikuwa vya msingi zaidi. Tumewekewa Ekaristi Takatifu na wahudumu wake ambaye ni mapadri, na tukaachiwa na sakramenti kubwa ya upendo. Leo anadhihirisha ule upendo wa kweli, maana jana alidhihirisha tu kwa kuosha miguu, lakini leo anadhihirisha upendo kwa kufa kwa ajili ya watu, kumwaga damu kwa ajili. Anadhihirisha ule upendo kwamba sio kwamba nasema tu, ninachokisema na kimaanisha. Na leo anakata roho kwa ajili yetu kuonyesha kwamba sasa ule mfano niliowapa jana leo nautimiliza, kwamba sasa iko serious namna hii. Lakini pamoja na kuwa iko hivi, basi kesho usiku nashinda hiki kifo, na kila atakayenifuata na akafata ule ukweli ambao nimewaelekeza, naye pia atakuja kule kule ambako mimi natangulia. Ndio maana maneno nimeimba tena kwamba nimekuja kwa ajili hiyo, ili wale walio wa ukweli waweze kufata ule ukweli. Jana niliuliza swali moja ambalo ni gumu na ambalo mimi leo nitawauliza tena, nilikuwa songa mbele jana. Eti waheshimiwa, Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu au alikufa kwa sababu gani? Mbona maungurumo ni makubwa? Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zangu na wewe, au alikufa kwa sababu gani? Wanaosema kwa ajili ya dhambi zetu wanyoshe mikono. Very good. Wanaosema hakufa kwa ajili ya dhambi zetu, niko peke yangu. Ambao hawajui kwa nini alikufa, nani alikufa kufa tu, na wenyewe wanyoshe mikono. Wengine uko upande gani sasa?
Eti waheshimiwa, niliwauliza sana swali hilo jana. Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi zetu au alikufa kwa sababu gani? Kwa nini alikufa? Basi wengi mmesema alikufa kwa ajili ya dhambi zangu. Mimi nataka niwaelekeze ili baadaye mniambie kama ni hivyo au sio hivyo. Mpango wa Kristo kuzaliwa kuja duniani ilikuwa ni kwa sababu mwanadamu alikiuka kumtii Mungu. Ni kweli? Na pale ndipo ambapo Mungu aliweka uadui kati ya nyoka na mwanamke. Na pale ndipo Bikira Maria aliandaliwa kuzaliwa kwa kukingiwa dhambi ya asili ili aweze kuzaa huyu mtoto ambaye alikuwa na dedi eti. Ni hivyo. Kwa kitu kumfanya aje ilikuwa kuja kutupatanisha sisi na nani? Na Mungu. Kwa sababu tulitenda. Kwa hiyo alikufa kwa sababu ya dhambi zetu. Tunaendelea. Baada ya kutaka kwenda kukikabili kikombe hiki, Yesu alisema, Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Lakini si kama utakavyo mimi, bali utakavyo wewe. Vipi? Hapo alikuwa anataka save au alikuwa nini? Hapo aliona maumivu ni makubwa, alitaka save kwa kweli isinani. Sasa je, ilikuwa kwa ajili ya dhambi zetu? Kama angesave ingekuwaje? Kama angesave Mungu asingetaka mapenzi yale yatimie, ingekuwaje? Basi hapo tunapata jibu kwamba Kristo hakufa kwa ajili ya dhambi zangu wala za kwako. Ila alikufa kwa sababu alifuata mapenzi ya Mungu. Nyewe mnasemaje? Akili mkichwa inakubali au inakataa? Nimwambia Yesu alisema kwamba ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Kama ilikuwa ni kwa ajili ya kufa kwa ajili ya dhambi zetu, angekufa tu kwa sababu tumeshatenda dhambi. Wala singejihoji hayo. Nyewe mnasema fikirini, na ndio maana nawaambia kwamba imani ni faith and reason. Sio kama nakuja tu kanyaga mafuta unapona. No, lazima pia ufikirie iko namna gani hii, iko sawa au haiko sawa. Nyewe mnasemaje hapo waheshimiwa? Haya, nawapa sekunde moja mbili mfikirie, muone kama ni sawa sio sawa. Vipi, alikufa kwa sababu ya dhambi zenu? Kama angekufa kwa ajili ya dhambi zenu, asingekuwepo jambazi wala mla rushwa wala nani, kwa sababu dhambi zote zingekufa na Kristo. Lakini majambazi wapo, wala rushwa wapo, wanini wapo, ndoa zinavunjika kila siku. Hizo dhambi hazikufa zenyewe alivyokufa. Vipi waheshimiwa, hazikufa? Waheshimiwa, hizo dhambi bado zipo. Kristo alikufa kwa sababu gani? Mwe mnafikiri sana, sio mnakuja kuja tu kubusu msalaba. Hizo dhambi bado ziliisha alivyokufa msalabani au mnaendelea nazo? Kwa nini? Na wakati alikufa kwa sababu ya hizo? Na ndio maana nikawasomea haya maneno ili myatafakari vizuri kwamba wewe umesema ya kuwa mimi ni mfalme. Mimi nimezaliwa kwa ajili hiyo na nimekuja duniani kwa ajili ya hiyo, ili niushuhudie ukweli. Kila mtu aliye wa ukweli huisikia sauti yangu. Kristo alikuja kutimiza mapenzi ya Baba. Ndio maana anasema kwamba kama vile Baba alivyonituma mimi, nami nawatuma. Yule ambaye atasikiliza, yule atakombolewa. Yule ambaye atasikiliza atabaki na dhambi zake. Hapo vipi? Lakini kwa kama kufa kazi ya dhambi za wanadamu wote, ambao wote tungekuwa wa malaika, nani ambaye angekuwa na dhambi sasa? Ila yule ambaye atasikia sauti yake na kuifuata, huyo amekombolewa na Kristo, na huyo amefuata matakwa ya Kristo. Kwa sababu yule ambaye anafuata matakwa yangu, huyo ndiye baba yangu, huyo ndiye mama yangu. Vipi, nimewachanganya? Na mtachanganyikiwa kweli. Kwa sababu tangu mnazaliwa mnajua Kristo alikufa kwa dhambi zenu, lakini leo mnasikia kitu tofauti. Lakini yale yale alikuja kwa sababu ya dhambi zetu. Lakini kama kukombolewa, kila mmoja na namna yake. Ukikubali kukombolewa utakombolewa. Ukitaka kukubali kubaki huko utabaki huko. Lakini Kristo alikuja ili tufate ule ukweli. Na yeye alikuja kutimiza kile alichotumwa. Alikuja kutufundisha ili tufate ile iliyo kweli. Sasa jana nilikuwa naangalia redio fulani, zile redio ambazo zinakuwa na wachungaji wengi. Sasa mchungaji mmoja akasema baadaye, akasema kesho ni Ijumaa Kuu, tutaenda kugusa msalaba. Lakini katika jambo tunatukana kwamba wanaotukana wengi ni hao hao kwamba jamani msalaba huo ni wanaabudu sanamu hao wa Kristo, wako hivi. Lakini leo mchungaji wa huko anasema ni Ijumaa Kuu tunaenda kushika. Watakuja tu pole pole, watajua ukweli. Wataelewa tu. Lakini sisi ambao hatuelewi huo ukweli, tuko humu ndani bado tunaendelea kufuata fuata tu, kwenda kwenda tu, lakini wao wenyewe wanasema kumbe ni kweli kabisa Kristo alikufa kwa sababu ya dhambi zetu, lakini sio kwamba kufa kwake mimi na wewe wote tumekombolewa.
Ila kila mmoja anakombolewa kulingana vile alivyompokea na kutimiza mapenzi yake, kwa sababu huyu Yesu mwenyewe aliyekuja alikuja kutimiza mapenzi ya Baba yake. Na ndio maana tunaona kwamba, lakini sasa sisi Ukristo wetu unakuwa mchongo, kwa sababu inafika hatua tunashindwa kutimiza mapenzi ya Baba, tunatimiza mapenzi yetu. Ndio maana dhambi bado iko pale pale pale. Kwa mfano, Yuda ndiye aliyemsaliti Yesu leo. Ni kweli? Jana ilikuwa inapita picha fulani hivi, Yuda amesimama namna fulani hivi. Watu wakaandika kwamba Yuda kuna mchongo anausikilizia. Ila mchongo anaosikilizia ni upi? Ni vipande 30 vile vya kumsaliti Kristo. Na ukishasubiria mchongo fulani na kuambia, na huo mchongo kakaa kichwani, hata wakushauri namna gani, hicho kichwa hakitakubali kubadili yale mawazo. Wewe angalia, Yesu alimpa ishara zote kwamba jamani, mmoja wenu atanisaliti. Lakini kajua kanajua kabisa kama atamsaliti, lakini kwa sababu amesubiria mchongo apate kitu chake, wala hata haikumsumbua kwamba badilike. Hakuishia hapo tu. Yesu alipopata kuwaosha miguu, aliwaambia kabisa, nimewaosha lakini sio nyote muko safi. Yuda na kaza uso wake kwa sababu kuna mchongo ameusu subiria. Hakuishia hapo. Yule ambaye nitachovya naye kwenye bakuli, huyo ndiye atakayenisaliti. Lakini wote Yuda na Yesu akacho. Lakini kwa sababu kuna mchongo ameusubiria, Yuda hakugeuka. Na sisi ndio maana muda mwingine tunaishia katika dhambi kwa sababu ya michongo tumeisubiri. Kwa mfano wewe ni mke wa mtu, kuna libwana fulani imekuaidia 150,000. Umesubiria mchongo pale. Kile ukimwona mume wako utamuona kama mume, utaona kama kapanya fulani hivi. Kwa sababu kuna mchongo umeusubiria. Wala utaona kama ni mtu kwa sababu ya mchongo. Na utaweza kusikiza hata ile sauti ya Mungu inayokiriki kwenye moyo wako, hutaisikia. Na ule ukweli hutautambua kama mimi ni mke wa mtu, mimi ni mume wa mtu. No, ule mchongo utafuta kila kitu. Hata mtu akushauri namna gani, msinifuatilie, kwa sababu kuna mchongo umeusikilizia hapo vipi? Na hiyo ndio inasababisha ukombozi usiwe kwa ajili yetu wote, lakini uwe kwa wale wanaosikia sauti yake. Mimi na wewe, je, tuko tayari kusikiza sauti ya Mungu au tuko tayari kusikiza ule mchongo ambao tumeweka ndani ya moyo wetu tutimize mapenzi yetu? Na ndio maana hapa Yesu alitupa mfano kwamba itaka kutimiza mapenzi yako, kwamba ikiwezekana kiniepuke hiki, lakini kakirika akasema hapana, hapa najitafutia mimi mwenyewe, lakini mapenzi yako yatimie. Wengi hawataki kufanya kulingana na mapenzi ya Mungu, na ndio maana leo tunaenda kumtesa Yesu, tunaenda kumsulubisha huyu Kristo. Kadri tulivyosikia katika somo letu la kwanza, ambayo inatudai kuwa tukiamua kuwa watumishi wa Mungu, kuwa wafuasi wa Mungu, inatuhitaji kuwa wavumilivu. Tunaona somo ambalo ni la Kristo mteswa, mtumishi mteseka, kwamba ingawa hakutenda jeuri, kinywani mwake hapakuwa na hila, lakini Bwana alimhuzunisha kumchubua vile, lakini hakukata tamaa, aliamua kwenda hivyo hivyo. Na somo la pili pia alitueleza vile vile kwamba pamoja na kuwa huyu alijaribiwa kama sisi, lakini hakutenda dhambi kila namna yote, kwa sababu alikuwa anatimiza mapenzi ya nani? Ya Baba aliyemtuma. Ndiyo maana aliamua kukaa kwenye mstari ule ule ambao umenyoka. Na sisi sasa, huyu aliyetumwa na Baba ndiye anakuja kututuma sisi. Ndio maana anasema kwamba nimewapa mfano nanyi fanyeni vivyo hivyo. Anatutuma na sisi ili tunyoke na sisi katika Ukristo wetu ulio sahihi. Ni lazima pia na sisi tutimize mapenzi ya huyu ambaye leo anatutuma, huyu ambaye leo anakufa kwa ajili yetu, anatuonyesha mfano. Kumbe nasi pia tunapaswa kufuata yale yale, tunatimiza mapenzi ya yule ambaye anatupeleka. Ndio maana tunaitwa Wakristo, kuonyesha kwamba sisi ni wafuasi wake, tunapaswa kufuata kile ambacho anatuelekeza. Na hapo maana ya ukombozi inakuwa inatimia. Hata wewe utakuwa tayari kufa kwa ajili ya kutetea mwingine. Kwamba kuna nani migogoro ya mbibi haitakuwepo sana, kwa sababu utajua kabisa hapa ni kwa fulani na nimwachieni fulani. Hata kija mwingine kwamba ataka mvamie, tutakuwa mashahidi wengi wa kusema tangu zamani hapa ni kwake.
Lakini kwa sababu hataki kufuata kile, ukiwa unajua ukweli ukapewa 5,000 useme kwamba bibi ilikuwa inapinga hivi, utaenda kupindisha ukweli. Uongo? Sasa umekombolewa? Hujakombolewa. Na hapo Kristo hakufa kwa ajili yako, kwa sababu hufuati kile ambacho amekuja kutufundisha. Na ndio maana baada ya kufa alisema sitawaacha yatima, nitawapatia msaidizi ambaye atawakumbusha yale niliyowafundisha. Na kutukumbusha ni nani? Ni Roho Mtakatifu atuletea mapaji, hekima, akili, nguvu, shauri, elimu. Hivi vyote vitusaidie kuendelea kuelewa na kuishi kulingana na vile ambavyo tunapaswa kuishi kama Wakristo. Hivyo vinatukumbusha tuishi kihekima, uone kabisa hapa nasumbua watu, hapa naishi vibaya, kwa kutumia akili iliyopewa na Mungu. Utambue hili nilipo, hapa niko nimezama, nibadili mwondoko wangu. Hapo kabisa Kristo atakuwa amekufa kwa ajili yako, na utakuwa umeelewa vizuri na utakuwa umeenda vizuri kabisa. Ndio maana tunafundishwa kila siku huu msalaba ambao Kristo alikufa kwayo, ili tukumbuke namna gani ambavyo Kristo atuletea ule ukweli, namna gani ambavyo Kristo alitutoa katika utumwa ili tumfuate yeye kwa namna ya maisha yetu ya kila siku. Na ndio maana msalaba na kanisa hatuwezi tukauacha. Tunatukanwa sana kwamba tunaabudu sanamu, tunaabudu sanamu. Eti waheshimiwa nyewe mnasemaje? Sema mnaabudu sanamu. Hamwabudu? Mnafanyeje? Leo kabisa tunaabudu hii sanamu. Nyewe mnasemaje? Mbona hamsemi? Leo pale juu hamna msalaba, wala hatuna ekaristi leo, wala hatuna nini. Tutasimika ule msalaba hapa. Na huo msalaba kwa hiyo kutakuwa na mshumaa, huku kutakuwa na mshumaa. Na msalaba ukishakuwa hapa hatuinami tena. Ule msalaba tunapaswa kupiga magoti. Vipi nyewe mnasemaje hapo? Lakini mkumbuke tunachokiabudu ni kitu gani. Ndio maana baadaye, baada tu ya hapa tutasali zile sala nyingi nyingi zile nzuri. Halafu baada ya hapo tutaenda, nitasema huu ndio mti wa msalaba ambao wokovu umetundikwa juu yake. Sasa kama mtajua kuimba mtaimba njooni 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 tuabudu. Tunauabudu nini? Wokovu uliotundikwa juu ya ambaye ni nani? Ni Kristo mwenyewe. Wokovu uliotundikwa juu ya msalaba. Mimi kuna kitu ambacho wana washangaa sana watu. Sio kwa nini tunashindwa kuelewa na tunaendelea kuteseka na hili ambalo tumeshalimaliza. Serikali yenyewe kama serikali inafuata namna fulani kama tunavyofanya sisi. Kwa mfano utambulisho wetu sisi kama kanisa Katoliki ni msalaba. Nyewe mnasemaje? Ndio utambulisho wetu mkubwa, na ndio maana tunapaswa kuheshimu kwa heshima yote na bila kujibakiza, na hapo utakuwa uko sahihi. Vile vile tangu zamani tunaheshimu sana wimbo wa taifa. Mnaujua ule wimbo wa taifa? Sasa sijui uliimba mwaka gani? Sijui ilikuwa 61, ulitunga kwa nota kabisa. Mungu ibariki Tanzania, Afrika. Ni wimbo wa taifa. Nota zilizotunga huo wimbo na zilizotunga mimina kama vile zilivyojaa juu ni zile zile. Tunaelewana eh? Ila tu hii ni 6 ya 16, hii ni 2 ya 4. Mungu ibariki. Umeona? Mimina tararira ni ile ile. Lakini kwa nini mimina na Mungu ibariki ni tofauti? Ni kwa sababu nikienda Burundi, nikaenda Afrika Kusini, nikaenda wapi, nikaimba Mungu iba, wanasema yule ni Mtanzania. Kwa hiyo ile imebeba Utanzania wangu, imebeba Utanzania wako, imebeba Utanzania wa Tanzania wote, na lazima tuheshimu kwa sababu ndiyo identity yetu. Sisi identity yetu ni msalaba. Huu ndio umebeba Ukristo wetu, imebeba Ukatoliki wetu, umebeba namna yetu. Ni lazima tuheshimu. Ile mbao inayotengeneza kabati, inayotengeneza nini, ni ile ile iliyotengeneza msalaba. Lakini hiki tunaweza tukafanya hivi, lakini msalaba tunaheshimu kwa sababu ndio ambao unatupa ile, tunasemaje kwa Kiswahili, ile identity ni nini?
Kwa Kiswahili. Utambulisho wetu ndio ule msalaba, kama ule wimbo wa taifa. Na watu tukitaka kuimba tunakunja kabisa mikono hivi kwa sababu tunajua ule ni Utanzania wetu. Hapo vipi? Mwenge wa Uhuru mnaujua? Mwenge wa Uhuru umetengenezwa tu kwa namna fulani. Lakini kwa nini tunapaswa kuheshimu? Tulikuwa utumwani, tunasumbuka, tuko chini ya, lakini siku ya siku baada ya waasisi wetu kupambana tukapata uhuru, na wakasema kiashiria cha uhuru wetu ni nini? Tunawasha mwanga ambao ni mwenge wetu. Na ili kizazi chote kijue kwamba tulitoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani, lazima hii desturi tuiendeleze miaka yote. Hapo vipi? Na ni lazima tuheshimu kwa sababu imebeba uhuru wetu. Na ndiyo maana mwenge ukipita lazima tupige saruti. Kama ingekuwa ni kanisani tungeinama kuheshimu na kupiga goti. Hapo vipi waheshimiwa? Ni lazima ifike hatua muelewe haya mambo yako namna gani. Na hayo hayo ndio yanayotupatia, yanabeba kitu kidogo lakini kinabeba utambulisho mkubwa. Kama mimi na wewe tuliozaliwa 90 na sisi na wao watoto wa 2000, huo mwenge usingeendelea kuwepo, tungejua kwetu tukombolewa kwa mwenge gani? Lakini kwa sababu ilikuwa ni desturi na tunaendelea kuelewa na kuonyeshwa na tunakimbizwa. Ndio maana ukikimbizwa ni nchi nzima pote, kwa sababu imebeba kile tulichotambuliwa. Ndio maana sisi kunafika hatua, kwa mfano saa hizi tuna msalaba wa Jubilei unatembea, umeanzia Kakonko, sasa umefika Kibondo. Kuna mtu utakuja tutatembea majumbani na ule msalaba wetu, na kwa kutembeza sisi tunaonyesha kwamba tulikombolewa hivi na kwa namna hii, nasi pia tunapaswa kutembea hivyo. Tunaelewana nyewe waheshimiwa? Sio kusema mnatandikwa, mwe mnajitetea bwana, nyewe vipi? Na ndio maana mwenge ukifika hapa hamna cha nani wala nani. Wote tunakuwa serious na ule mwenge. Na tukisema tunakimbia na mwenge tunakimbia wo, haijalishi na kitambi cha namna gani na nini, tunakimbia. Kwa sababu ni uhuru wetu na lazima tutambe nao kwa furaha. Sasa nyewe mnashindwa kutamba kwa msalaba ambao ndio ambao ulitukomboa. Vipi waheshimiwa, mnajua bendera ya taifa na rangi ngapi? 4. Lakini kiuna shusha likishapika tu filimbi pap, wote lazima tuwe inabeba Utanzania wetu. Kwa sababu ile ni nguo kama ngozi ina rangi tu nne, tap tap ingeweza kuwa hata hii. Lakini kwa sababu sisi tunamshukuru Mungu hatukumwaga damu, tuna bendera nzuri kabisa. Nikiwa na kale nikaenda Roma, nikaenda wapi, nikakabandika tu hapa kana rangi ile, wanasema yule jamaa ni Mtanzania. Imebeba Utanzania wangu, lazima niheshimu kwa sababu ule ni Utanzania. Imebeba identity yangu na mimi natamba nayo, nacheza nayo. Kwa nini nisifurahie? Na mimi msalaba huo ambao tutaonyesha baadaye umebeba Ukristo wangu, umebeba Ukatoliki wangu, lazima nitambe nao. Na sio kwa tunaabudu, lakini ndiyo namna ambayo tulikombolewa na ndiyo namna ambayo tunapasa kuishi. Sasa mnakuta mtu mwingine anaheshimu bendera kabisa na saruti hivi, lakini msalaba anasema hiyo ni sanamu. Ni sanamu ya wapi? Kumbe lazima ifike hatua, ndio maana tunawafundisha zaidi kuwa na faith and reason. Yaani ukishakuwa na imani na ukawa na akili ya kufikiria, utakuwa Mkristo mzuri sana. Lakini ukiwa na imani tu utakuwa mbumbumbu na utakuwa fata upepo. Wanasema leo hiki kiko hivi, ukila udongo unapona pa, pa, pa. Kuna watu wanasema kwamba ukibeba udongo sio ukapeleka kwa Mampasa, sio ukapeleka wapi, eti mazao yako yanakuwa vizuri. Sasa angalia kituko hiki. Watu wanabeba udongo wanapeleka kule, unaombewa, wanamwaga sehemu moja tu ule udongo. Hapo wanasema umechanganyikana pote. Na waishia hapo, wanaweka na dapu eti. Wanaweka na D. Sijui ni DAP, mbolea. Sasa kilichokuzwa ni ule udongo uliobarikiwa au ni mbolea yako? Tunashinda kuwa na faith na reasoning, tunaendelea tu kuwa mambumbumbu mbumbumbu mbumbumbu mbumbumbu. Hatupasi kuwa hivyo. Na ndio maana msalaba tunapaswa kutamba nao. Vile vile ambavyo mimi nilivyo hivi, nilizaliwa sikumkuta Nyamitwe. Sikumkuta, ila hili jina linatamba na mimi natamba nalo. Walinionyesha tu Nyamitwe alikuwa huyu hapa, na kaburi lake hilo hapo la Nyamitwe limeshasagika kabisa hivi. Lakini kwa sababu alinipa jina na nini na nini na nini na picha iko hapa, na mimi natamba na Wala siogopi, na nyinyi mnaniita hilo hilo eti. Wala sijawahi kusikia mtu anaitwa wewe Chrysanthus, sijawahi kusikia. Ni Nyamitwe Nyami Nyami Nyami. Na mimi natamba nalo kwa sababu hainirithisha kwamba huyo ndiye alikuwa babu yako mzaa babu huyo. Najivuna hivyo. Kumbe hata sisi tunatembea na huu msalaba kuonesha kwamba tulikombolewa na kupata hii ishara kwa namna hii. Ukiwa hotelini, ukiwa wapi, tamba na njia yako msalaba kabla ujara, sali kabisa kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Utubariki Mungu, sina chakula chetu, tupate nguvu za kutumikia vyema. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana. Kwa furaha. Sasa wengine wanaangalia hivi. Tamba nao. Huo ndio wokovu wetu, hiyo ndio silaha yetu. Na ndio maana saa hizi hata wacheza mpira wameshaona ni ishara nzuri. Haijalishi ni Muislamu ni munini, unakuta tu pa anapiga anaondoka. Ni ishara kubwa ya ushindi. Hamuoni hata kama ni nani, ni Muhammad Hussein ni nani, anapiga pap. Ishara ya ushindi. Lazima tutambe nao, huo msalaba ndio ushindi wetu. Na unatupa nguvu kwamba kama huyu tunayemfuata sisi alivumilia mateso yote haya, lakini baadaye akaja na huu mwili wa utukufu, hata mimi nitavuka tu. Na ukishafanya hivyo utakuwa na uhuru wote. Tuendelee kumwelewa huyu Mungu, tuendelee kumwelewa huyu Kristo, ni baba yetu, na hata tuacha katika magumu yoyote yale. Jana pia niwaambia kwa mfano kadogo wale wasonga mbele, nikwambia alitokea mtu mmoja alikuwa na gari yake ngarangara fulani hivi ya namna fulani. Sasa alikuwa amebeba watu wengi kwenye gari. Akawa anaendesha rafu kweli, yani spidi kubwa, barabara yenyewe mbaya, watu pu pu pu. Wote wanalia, hey, we dereva, fanya hivi, kila mtu analia kivyake. Tumeacha watoto, hey, wengine hatujazaa, hey. Lakini bahati nzuri kulikuwa na katoto kama miaka kama 7, 8, 9 hivi, kenyewe kamekaa zake hivi, wala katikisiki. Wengine wanawadi, hey, kenyewe kako tu hivi. Hey, kenyewe kako hivi. Baadaye mmoja akafuata. Akasema wewe huko namna gani? Mbona huyu mtoto wewe, mbona yani wengine tunalia, wewe tu umetulia hivi? Kakawajibu tu kidogo, wewe tulieni. Huyo dereva anayeendesha gari ni baba yangu. Kumbe kwa sababu anaendesha hiyo gari, mimi namfahamu na ananipenda sana. Na kwa sababu ananipenda sana, hawezi kaangusha hii gari. Nyie mwe na amani. Mimi baba yangu namjua sana. Kwa ndio maana sina wasiwasi, nimerelax. Baba yangu namjua. Hebu na nyie mfahamuni baba yenu. Baba yenu ni Mungu, baba yenu ni Kristo. Anawajua sana. Hata ukipitia kwenye changamoto yoyote ile kubwa, baba yako anakujua sana. Anaweza kuacha ufe. Sasa wengine wanapata tu changamoto kidogo, anaona kabisa huyu baba yake hana nguvu, anataka kutumia makelele yako, hey, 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 ili kuchukua ule usukani. Tunaacha Kristo, tunaenda kupambana wanadamu wanaosubiri kufa. Na ndio maana tumejazana humu. Tunapenda sana waganga wa kienyeji kuliko msalaba wa Kristo. Hamumjui baba yenu. Mngemjua baba yenu mungetulia hapo vipi? Kwa hiyo mmenya kweli, hamjui kweli. Hata ukipita kwenye changamoto gani ya namna yoyote, yeye anajua, kwa sababu tukipambana namna gani utakufa tu kama mnyama. Na yeye ndiye anayehuisha na ndiye anayeua. Sasa ukipambana namna gani, hamna. Kumbe tutulie kama huyu mtoto aliyetulia. Wanamshangaa, tunawaambia vipi wewe? Namjua huyo anayeendesha ni baba yangu. Kwa hiyo ukipata changamoto kubwa useme tu anayenipitisha hapa ni baba yangu, aone kama ina imani thabiti. Hili litapita tu na nitavuka tu. Hapo vipi? Ndugu zangu, msalaba ni ishara ya ushindi. Kwa kutumia msalaba huu wa Kristo tutakombolewa na tutaweza kuishi kwa furaha na tutaweza kuishi kwa amani, kwa sababu msalaba huu ndio wokovu wetu. Sasa nafikiri kidogo, wewe unaabudu sanamu, wewe unafanya hivi, na wewe unasema wewe unaabudu sanamu, unaenda kupambana kwenda kula biskuti na maandazi na vitumbua, eti tunapokea Ekaristi. Unamwacha Kristo wa kweli, unafuata vitu vya ajabu ajabu kwa ajili ya maneno ya ovyo. Mtambueni Kristo, tambueni msalaba. Sisi msalaba kwetu ni ushindi, msalaba kwetu ni wokovu. Ila wale wasiomwamini Kristo, wao msalaba ni upuuzi, na ndio maana matusi yote yanaelekea kwenye msalaba.
Lakini tukiuelewa msalaba, msalaba wetu ni wokovu. Tumzidi kumwomba huyu Kristo azidi kusimamia ili tuweze kuendelea kumtambua na kumwelewa siku zote za maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo.
Yeah.